Good afternoon, our viewers. My name is Wycliffe Odhiambo. Welcome to WAO TV, where we amplify your story. If you're new here, kindly subscribe so that anytime that we upload a video, you may be notified. Shaka tumeweza kukutana na mfanyikazi mwingine ambaye anafanya hii kazi kwa dumpsite na ningependa kumuinterview, labda pengine utuambie jina lako ni nani?
Naitwa Mary Wanjiru.
Mary Wanjiru. Yes. Sam,
Niko na watoto wawili.
Kuna watoto wawili.
Eh.
Mary Wanjiru, unaweza tueleza ya kwamba umefanya hii kazi kwa muda wa miaka ngapi hivi?
Hii kazi nimefanya kwa muda mrefu sana, tuseme ni kama miaka 10.
Miaka 10. Ikikulisha tu na ikikusustain vizuri.
Kabisa, nimelea watoto. By then naiheshimu tu sana, hata kama inakaa uchafu uchafu. Imenisomesha mtoto wangu aenda kumaliza form 4, mwingine aenda class 8. So siwezi sema hii kazi ni mbaya. Although inakuwa na shida nyingi nyingi. Unashika uchafu, vitu zingine wapatana nazo hapa. Una feel tu, lakini unasema heshimu kazi yako.
Heshimu kazi yako. Kwa hivyo umeifanya kwa muda wa miaka ngapi?
Miaka 10 hivi.
10. Na inakusustain tu vizuri.
Kabisa.
Changamoto gani unapata kwa hii kazi?
Unaweza katwa na chupa, unashika uchafu, tuseme unapata pads za wanawake hapa, mafi unashika, lakini tu unaheshimu juu ni kazi tu.
Ni nini haswa ilikufanya ujipush na uchague hii kazi kuliko kufanya kazi ingine yote huko nje? Mbona ukaamua sasa hii ndo kazi?
Hii kazi niliamua kuifanya juu Kenya ni kama hakuna kazi. Ukienda kwa muhindi unashinda hapo. Ukienda kutafuta kibarua ya nguo unashinda hapo unakosa, na uko na watoto wanataka wakule. Sasa ukikuja hapa unaweza angukia kitu uende upikie watoto wakule.
Ningependa kuuliza watu ambao wanapita au wapita njia naona ni wengi hapa sana. Wewe ufikiria kuhusu maoni yao kwako inakusumbua ama wewe tu ukifika hapa ni kupiga shughuli yako wewe mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe ndo unajua?
Kianza hii kazi nilikuwa naona, yani nilikuwa nimejidharau. Hata sometimes wanapitaka na tutema mate. Lakini tu naendelea tu nasema.
Experience gani umeipitia mpaka ukaifeel, yani kwa hii miaka 10 ambayo umesema umeifanya, experience gani umeipitia na nini mmoja wa wapita njia akakufanyia mpaka ukafeel, hey, jamani hii ni mwisho?
Hata unaweza pita karibu na mtu akuteme mate.
Tunakutemea mate, anaona wewe ni chokora.
Matemo mate. Chokora kabisa. Wanasema tunavuta gamu, lakini si hatuvuti gamu. Sisi ni wazazi, hatulalagi hapa, kila mtu anaenda kwake.
Na hii ni kazi tu ingine kama yote ile.
Hii ni kazi, ukiheshimu ni kazi.
Ningependa wewe uadvise mtu yote ambaye anataka kuingia katika kazi hii, maybe vile ulisema kuna kazi Kenya, imekuwa vigumu kupata kazi siku hizi na anatamani, lakini pengine ni ana ule woga ya watu watasema nini kunihusu, mimi naguza vitu vichafu, mimi ni mtu nimesoma pengine na sijapata kazi. Unaweza mweleza aje ndo aweze kupata motisha ya kufanya hii kazi? Maanake unasema kazi ni kazi, na unasema imekukimu for all those 10 years, kumaanisha at least unapata kitu. Ungependa kuambia aje?
Mi kitu naweza advise watu, usiseme ati umesoma na una kazi, una come to desperate. So unaweza amua hata uchukue ngunia, si lazima ukuje hapa. Hata zurura kwa manyumba kama unaogopa. But unajua hata kama ni kuzurura tunajifichaga. Sasa mi siwezi chokora mahali maybe naishi. Juu kuna kuwaga, yani watu wanakupuuza, unapata watu wako wanadharauliwa. Saa mtu anajifichaga anaenda kufanya kazi, unabadilishwa unaenda kwako.
Na naona mkono yako pengine uvae gloves hivi.
Unajua naweka gloves hii mkono juu nikiweka mbili sitaweza kazi. Hii ninaweka inizuie kukatwa ama kushika kitu mbaya juu natumia hii. Saa hii unajua tu ni kushika tu kidogo kidogo, haitumiki.
Oh, kwa hivyo hii haitumiki sana. Oh. Ungependa kumalizia vipi kwa hii interview?
Ningesema mkienda huko nje waambie watu kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Asante sana. Kupatana na mmojawapo wa watu ambao madereva ambao wanasafirisha bidhaa hizi, labda utueleze jina lako nani?
Jina yangu ni James Mwangi.
James Mwangi. Na umefanya kazi hii kwa muda wa miaka ngapi hivi?
Fanya kama miaka 5 hivi.
Miaka 5. Kwa hivyo uko na experience kwa hii kazi.
Niko na experience.
Okay, sasa vile ambavyo naona watu wakishazi pack hizi chakula kwa hizi mizigo wanazileta hapa alafu zisafirishwe. Kwa hivyo zinasafirishwa zikienda wapi?
Kwanza wao wanachukua hizi machakula kutoka kwa mabaki ya chakula ambazo zinatoka kwa hizi eneo ziko karibu.
Kisha wenye wanazileta kwa mikokoteni, zikishafika kwa hii dumping site, kuna watu ambao nao wanachokola, wanatoa chenye kinaweza kikasaidia, na hivyo basi wanakusanya chakula ama mabaki ya chakula pamoja nasi huwa tunakuja tunanunua kutoka kwao.
Mnanunua kutoka kwao.
Tunanunua kwao, wanaziweka kwa magunia. Akishaziweka kwa magunia, hivyo basi tunanunulia, nasi tunaweza kusafirisha kwenda nazo tunaenda mpaka Kiambu ambako tunaweka tunawalisha wanyama nazo. Hivyo basi hizi chakula ni za manufaa kwetu, manake sisi hulisha wanyama kama nguruwe hivi. Kwa hivyo basi huwa zinatusaidia kwa njia kubwa, kwa ajili huwa zinarudisha gharama ya kulisha mifugo wetu chini. Hivyo basi ukilinganisha chakula ya unga na hizi chakula hizi za mabaki, hivyo basi unaona zimekata gharama kama mara nne hivi. Hivyo basi zinatusaidia sana.
Unasema kwamba imekata gharama mara nne. Kwa hivyo ni kazi ambayo ni affordable at least mkinunua kutoka kwao.
Hivyo basi tukinunua kwao inatusaidia sana na pia inawasaidia. Hivyo basi kila mmoja anasaidika.
Naam, bila shaka kwa kazi yote hakuwezi kukosa changamoto hapa na pale. Kwa hivyo kwa kazi kama hii yako, changamoto ni zipi ambazo unazikumba kila siku?
Hivyo basi kila wakati, kila kazi iko na changamoto, manake saa zingine kama saa ingine kuko mwezi uko kona, saa hiyo unakuta hamna chakula ya nyingi, manake hamna mabaki vile, walakini saa zile labda mwisho wa mwezi na ndio kuna unapata chakula kingi.
Kwa hivyo mwisho wa mwezi kuna chakula kingi.
Ndio hiyo.
Kwa siku nzuri ambayo for example mwisho wa mwezi hivi unaweza tengeneza pesa nzuri yani.
Manake mimi naweza nikabeba kama gari moja ambayo inabeba kutoka 100 mpaka 120. Na hawa mama nao utakuwa umewanunulia kwa 100 hivi, kwa kila begi moja unawanunulia kwa 100. Hivyo basi hata wao umewasaidia. Manake kila mmoja labda ameweza kusanya gunia 10, hivyo basi kwake utamwachia 1000 ambayo ni ya manufaa sana kwake, itamsaidia kujimudu kimaisha.
Kwa hivyo umesema hii kazi umeifanya kwa miaka 5 na inakukimu vizuri.
Imenisaidia sana manake kama vile nimekuambia inakata gharama ya chakula ya lishe ya nguruwe. Hivyo basi kwetu ni ya manufaa.
Kwa hivyo ungependa wosia wako kwa mtu ambaye pengine angependa kuingia katika biashara hii lakini anaogopa kwamba watu watasema nini kunihusu, mimi naogopa hii kazi. Yaani ungependa kuambia vijana ama hata wazee ambao wanataka kuingia katika kazi, ungependa kuwapea wosia upi?
Mimi wasia ambao ningewapa ni kwamba usichague kazi. Kazi ni kazi. Bora ikupe lishe. Kwa hivyo usichague kazi, manake katika ile hali utakuta kila safari huanza na hatua moja. Kwa hivyo hii hatua ukianza nayo mwisho itakuwa utakuja kusonga mbele.
Asante sana, nimefurahi kwa kuongea na wewe.
Shukrani sana kwa wakati ambao tumekuwa pamoja nanyi.
Asante.
Asante sana.
Bila shaka tumeweza kuongea na mmojawapo wa madereva ambao wanasafirisha bidhaa hizi, na amesema ujumbe ni ule ule, kazi ni kazi, maanake ukichagua kazi kidogo utatatizika. Kazi ni kazi, so vijana wafanye tu kazi yote ambayo inaweza waletea mapato mwisho wa siku. Asante sana.